إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له ولا مثيل له، هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh, kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni matumaini yangu kwamba sote ni wazima na ukheri wa afya, na ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, tunapaswa kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uzima wetu na afya. Ni wangapi ambao leo wamepambaukiwa lakini hawakuweza kuliona jua kuchwa? Wapo ambao mpaka sasa hivi wengine wako katika shida na dhiki na taabu mbalimbali. Katika kulijua hilo, ni vyema niwakumbushe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayohimiza umuhimu wa mtu kujifunza kuiona kubwa neema ya Mwenyezi Mungu juu yake, kwa sababu mwanadamu ana kawaida ya kuona kila kitu simple simple, kwamba hivi ndivyo ilivyo basi. Ile ada na kawaida ya mambo anaona ni kitu ambacho ilikuwa ni lazima kiwe vile, na hawezi kuliona jambo ukubwa wake mpaka kwa akili yake yeye. Ndio maana mtu mmoja alipokuwa akitembea alimuona juula, dudu mavi tunasema sisi Waswahili, lile dudu linalobingirisha uchafu kwa pua yake. Akaliona lile dudu akashangaa, sema sasa na Mungu naye mara nyingine anaonyesha anachoka kuumba, sasa na ili aliliumbia nini? Anamlaumu Mwenyezi Mungu kwamba badala ya kuumba ng'ombe, ngamia, mbuzi, jogoo, watu wakala, sasa ni hili dudu aina hili limeumbwa lije lifanye nini hapa duniani kama kazi yake kubingirisha mavi kila wakati? Haya, tumwachie mwenyewe. Kenda mbele kidogo, yule bwana akapata kudonwa na mdudu mwingine ambaye alimsababishia jeraha la kutisha. Jeraha lile likawa linaozesha mguu, na mguu ule ukawa unampelekea huyu bwana kwenda kwa kila tabibu kwa ajili ya kujiponya, lakini alishindwa kupoa. Ikawa hatari sasa ya kukatwa mguu. Wakati mguu unaelekea kwenda kukatwa, jamaa zake na wanafamilia wakamwambia, yuko daktari bingwa, twende kwake huyo, huu mguu hautokatwa. Huyo ni mtu anayejua tiba nyingi sana. Akapelekwa daktari kuona mguu tu na jeraha namna lilivyo, akasema mbona mmepata shida sana?
Hii tatizo lake ni dogo sana, solution yake ni kitu kidogo. Wakashtuka. Na mgonjwa anayekaribia kukata tamaa anaposikia habari hizo, habari za kufurahisha, anakaribia kumbeba daktari. Basi dawa yake ni nini daktari? Kaambia dawa yake hii dudu mavi. Lile dudu alilosema Mungu naye hana kazi, anaumba madudu mengine yasiyo, kumbe lile ndo dawa yake. Likaenda likachukuliwa, likasagwa, unga wake ukanyunyizwa katika donda lililokuwa limekosa tiba. Haikuchukua hata wiki, mgonjwa akapona. Vijana wanasema Mungu anatisha sana, na usijaribu kuhoji baadhi ya mambo ambayo huyajui, mwenyewe anafanya kwa mambo yake. Tulisoma aya hapo inasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo yaache mambo mara nyingine yaende kama alivyoyapanga Allah. Sasa katika mafunzo ya kufunzwa sisi namna ya kujua hili jambo ni kubwa na ni adhimu. Mtume ametufundisha falsafa hii, ihifadhi hii falsafa uitumie. Mtume anasema undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fa inna dhalika ajdaru bi alla tazdari ni'mata Allahi alayk. A'id alhaditha ya Rasulullah, irudie tena hadithi mara ya pili. Anasema undhuru ila man huwa asfala minkum, mkitaka kujua ukubwa wa neema alizowapa Mwenyezi Mungu, watizameni waliokuwa chini yenu, watizameni waliokuwa duni kwenu. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msiwatizame waliokuwa juu yenu. Fa inna dhalika, jambo hilo la kuwatizama wale walio chini, ajdaru, linapelekea zaidi mtu kufahamu kwamba alla yazdari ni'mat Allah, asidharau ile neema ya Mwenyezi Mungu ambayo Mungu amempa yeye. Ufafanuzi wa hadithi hii ni nini? Wewe umeamka, kuanzia uamke unasema kichwa kinakuuma, lakini yupo ambaye ameamka amepoteza kabisa nguvu za mwili mzima, ameparalyze. Sasa wewe unayeumwa na kichwa tu na yule ambaye mwili mzima haufanyi kazi, nani aliyepata mtihani mkubwa? Kwa hiyo ukijitizama wewe mwenye kuumwa na kidole au mguu au tumbo, ukamtizama na yule ambaye mwili mzima una matatizo, hapo ndipo utakapojua kwamba Mungu anakupenda na Mungu amekupa jambo kubwa na neema aliyokupa ni kubwa zaidi. Ndio maana ya watizameni walio chini yenu. Wewe unalia kwamba maisha ni magumu, dhiki kubwa, bora ningekufa mimi kuliko kuishi katika hali kama hii. Lakini ukijitizama, unacho kijumba chako, Mungu amekupa watoto, unatafuta, unaenda, hicho kilichokufanya magumu unakitafuta, unakikosa, lakini unarudi nyumbani. Kuna baadhi ya nchi kila siku kunalia mizinga ya bunduki na risasi, hawana hata fursa ya kwenda kukitafuta hicho ambacho unasema maisha ni magumu kwa ajili yake. Yaani kila ukitizama katika hii ulimwengu unapata mafunzo kwa watu wengine. Ukitizama kwamba wewe huna viatu vizuri, kuna mtu huo mguu wa kuvalia viatu vizuri yeye hana, mwenzako wewe angalau una mguu lakini huna viatu. Kuna mwingine hana miguu, hana na viatu pia. Wewe ukisema kwamba huna meno, kuna watu wengine sio kwamba hawana meno tu, Mwenyezi Mungu amewajalia wana matatizo ya akili, wana matatizo ya fahamu, wameathirika, ni watu ambao ni walemavu.
Sasa kila ambacho wewe unacho ni kikubwa sana ukikompea na wale ambao hawana. Ndio Mtume falsafa yake akatuambia, undhuru ila man huwa asfala minkum, katika mambo ya kidunia haya watizameni walio chini yenu. Fil mali wal khalq, kama ni katika mali na katika maumbile. Wewe ukisema mbona Mungu mimi ameniumba mfupi, yuko mwingine mbilikimo. Wewe ukisema mbona mimi ni mbilikimo mfupi sana, si wa kawaida, yuko mwingine nusu mwanadamu, amefika hapa tu, miguu hana, ana tumbo tu. We angalau ni mfupi sana, lakini una miguu yako na uko sawa, alhamdulillah, unakwenda unarudi. Watizameni waliokuwa chini yenu, msiwatizame walio juu. Sasa kama kazi yako siku zote ni kusema fulani bwana ana nyumba tano, mi sina hata moja, au mi nina moja tu. Kila siku utaona unachopewa wewe hakina maana yoyote na Mwenyezi Mungu. Mwenzangu ana watoto watatu sasa wa kike, mi hata mmoja sijapata. Wewe utaona kwamba kila unachopewa na Mwenyezi Mungu hakina faida yoyote, na mtu huyu siku zote hana ulimi wa shukrani kwa Allah. Kwa hiyo suala la sisi kupambaukiwa leo ni wazima, pamoja na changamoto za maisha mbalimbali, lakini tuseme alhamdulillah. Dunia hii ndiyo inayowafanya watu wanamsahau Mungu wao. Dunia hii ndiyo inayokufanya wewe ukawa na jicho la kuwatizama wale walio juu yako tu, usiwatizame wale walio chini yako. Hii ndio dunia. Tamaa ya dunia, mapenzi ya dunia, kinyang'anyiro cha kuinyang'anyira dunia, kinyang'anyiro, mbio, competition katika suala kila mmoja aipate kiasi gani dunia. Ndiyo mambo yanayotupelekea sisi tukawa hatukumbuki haya maneno ya dhahabu, ya fedha, ya ghali, lulu hizi alizotumwagia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dunia tu ndio inayotufanya tufungie macho maneno kama haya, lakini Mtume hakusita kututahadharisha kuhusu ubaya wa dunia. Hebu tegea masikio hii hadithi ya Mtume. Mtume alikuwa anasema, malfaqru akhsha alaikum, mimi wallahi siogopi kwamba nyinyi mtakuwa mafukara. Kumbe ufukara sio kitu ambacho Mtume alikiogopa sana kwetu. Kuna kitu kingine alikiogopa kwetu Rasulullah. Walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, nachokiogopa kwenu ni pale wakati dunia itakunjuliwa kwenu, mkaiona nzuri, imepambika, imependeza, sasa mkatekwa na mapenzi ya kuipenda dunia. Hapo ndipo ninapopaogopa mimi. Mtume anasema akhsha an tubsata alaikum dunya, naogopa isiwe itakunjuliwa kwenu nyinyi dunia. Kisha anasemaje ikifunguliwa? Kama busitat ala man kana qablakum, kama vile dunia ilivyokunjuliwa kwa waliopita kabla yenu. Naogopa isikunjuliwe kwenu kama ilivyokunjuliwa kwa waliopita kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, waliopita kabla yenu ilipokunjuliwa dunia kwao walianza competition na kinyang'anyiro cha kunyang'anyira dunia kama walivyoshindana, ikawaangamiza hiyo dunia walioshindana kwa ajili yake. Sasa naogopa nanyi ikija ikikunjuliwa mtanyang'anyira, itawaangamiza kama ilivyowaangamiza waliopita kabla yao. Ni somo zito sana kutoka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ujumbe ulifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumtembelea, na ujumbe ulikuwa ukiongozwa na Abdullah ibn Mas'ud. Na Abdullah ibn Mas'ud ni aqlun azim, mwenyewe anasema Ma min ayatin fi lqurani nazalat illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fima nazalat wa ala ma nazalat, madaniyatun kanat am makiyya. Abdullah ibn Umar ibn Mas'ud anasema hakuna aya yoyote katika Qur'ani iliyoshuka ila naitambua, kama ilishuka usiku au mchana ninaijua, ilishuka Maka au Madina ninaijua, na ninajua sababu ya kushuka kwake na malengo yake. Niulizeni, na ninasema mimi, anasema kwa confidence, anasema lau annani a'lamu anna fi hadhihi dunya man huwa a'lamu minni, kama kuna mtu sasa hivi anajua kuliko mimi haya mambo ya Qur'ani haya, basi sina ubakhili wa kwenda kumtafuta nikasome. Kuna mwanachuoni aina hiyo anafahamu kile kitu. Huyu alimzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake, anasema faraainahu waqad nama ala hasirin, tulipofika nyumbani kwa Mtume tulimuona amelala Mtume katika kijamvi. Hasir ni mkeka. Mtume analala wapi? Kwenye mkeka. Hebu mgeni amekuja kwako wewe leo, alafu wakati wa kulala mpelekee mkeka. Bwana ametudharau, bwana ni bakhili, ana roho mbaya. Mtume wako alikuwa analalia mkeka, na yeye ni kiumbe mtukufu, maanake ashrafu khalqillah, mtukufu wa viumbwa wa Mwenyezi Mungu wote ni Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anapanda ngamia, anapanda farasi, anapanda punda, ana ride punda Rasulullah. Mtume alikuwa anatia viraka nguo. Wewe kama kiatu kanda mbili ikishakatika unatupa jaani, nguo ikichanika huivai tena. Mtume alikuwa anatia kiraka nguo anaivaa tena. Yakhsifu na'lahu, yarkau thawbahu, yarkabu himara wa baghla. Mtume huyo. Haya ni mafunzo makubwa sana kutoka kwa mtukufu wa daraja. Wanasema faraainahu nama ala hasirin, tukamwona amelala katika kijamvi, mkeka. Falamma qama, Abdullah bin Mas'udi anatoa habari za siri za mambo makubwa, bedroom ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwa Mtume alipolala Mtume. Falamma qama, aliponyanyuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaina anna hasiran qad athara ala jambayhi, tukakuta katika ubavu wake kile kijamvi, ule mkeka umepiga chapa, umeacha alama. Si unaona mkeka wenyewe ulikuwa mgumu, unaweza ukalala hapa kwenye carpet kusiwe na chochote, kwa sababu carpet yenyewe kidogo, lakini mkeka unaacha ule mkeka unaona kama umeganda katika mwili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi anasema faraaina, tukaona kad athara ala jambai, imepigwa chapa katika mwili wake. Baadhi yao wakahuzunika sana kuiona ile hali, wanaisikitikia hali ile. Kuna watu wanalalia mito, magodoro, sofa, vitandiko vilivyokuwa vya ghali vizuri kabisa. Na wakati huo sio kwamba kulikuwa hakuna matandiko, hakuna magodoro wala mito, ilikuwepo. Wakasikitika waliomtembelea Mtume. Hadithi inasema faqulna, tukasema kwa masikitiko na huzuni, machozi yanawalengalenga, afala nattakhidhu laka witaan ya Rasulallah. Sikiliza swali, ya Rasulallah, situkutafutie godoro? Yani hawakupenda ile hali kumwona mtume wao amelalia nini, kijamvi kimeacha mpaka athari katika mwili wake, ameumia. Kuletee godoro ya Rasulullah, nikuletee tandiko ambalo utalala usingizi mzuri kabisa. Mtume akatabasamu, afala nattakhidhu laka witaan ay firashan. Mtume akatabasamu.
Mtume akasema, mali walidunia, nyinyi mnafikiria nini mimi mkikompea maisha yangu na hii dunia? Mnanionaje kwani mimi na hii dunia? Mali walidunia, na nini mimi na hii dunia? Mtume hapo anaidharau dunia, anaitizama dunia kwa jicho kwamba haina thamani yoyote. Na hii taraf luxury, mada ya maisha hii ni dunia tu. Kulala utakapolala, kula utakachokula, kuendesha utakachoendesha, kuishi utakavyoishi, ni mada, ni materials tu, ni luxury, ni vitu tu hivi. Sasa hivi vitu vitakuwa katika gharama hali gani? Ndio mambo hayo. Sasa Mtume anauliza mali wali dunia, mimi nina nini na hii dunia? Akamwambia innama mathali wa mathalu dunya karakib, mimi na hii dunia ni kama msafiri anayesafiri. Sasa akawapa mfano na uhalisia wa mwanadamu ambaye yupo hapa duniani, na huyo mwanadamu ni mimi na wewe. Mtume anatupa mfano mkubwa ili kusiwe na kinyang'anyiro, watu wakawa na scramble katika dunia, waishi lakini waidharau hii dunia. Akasema mali walidunia innama mathali wa mathalu dunya karakib, ni kama msafiri aliyepanda kipando chake, istadhalla tahta dhilli shajara. Msafiri huyu alipoona kwamba amepanda kipando chake, jua limekuwa kali, akaona mbele pale kuna kivuli kizuri cha mti. Sasa kile kivuli ni dunia ile, na huyu mwenye kupanda huyu farasi ndio mwanadamu, mimi na wewe tulio duniani, tuliopelekwa na Mwenyezi Mungu katika maisha. Sasa ile dunia ambayo ni kile kivuli pale unapelekwa. Anasema Mtume, msafiri alipokiona kivuli, istadhalla tahta shajara, akenda akapumua. Lakini pale anapumua kwa muda, hasemi kwamba safari yangu tayari imekoma hapa. Mantiki ya maisha yetu sisi hapa ulimwenguni tunasema hapa tumefika. Mungu alikuwa anataka kutuleta duniani, akesha tuleta sasa. Kwa hiyo sasa tuitafute dunia kwa ukamilifu wake. Hii ndo lisanul hali ya wanadamu leo. Ndio maana kuna kinyang'anyiro, nani atakayeipata dunia kwa sehemu kubwa kuliko mwenzake, kwa sababu sote tunaona kwamba tumefika. Kumbe real life start au begins after death. Waislamu wanaamini hilo. Kila Muislamu anaamini kwamba maisha ya kweli yanaanza baada ya kifo. Maisha ya kweli hasa yanaanza baada ya nini? Baada ya kifo. Lakini yule asiyefahamu anaona sasa duniani ndo amefika katika maisha ya kweli, hatimaye kinyang'anyiro kinachukua pahala pake. Mtume anawaambia istadhalla tahta shajara, huyu amekwenda chini ya kivuli cha mti, thumma raha, kisha baadaye anaondoka katika kivuli kile, kwa sababu safari yake bado anasafiri. Watarakaha, atakiacha kile kivuli pale pale, kwa maana kwamba ile dunia atafanya nini? Ataiacha pale pale. Ndo mfano wangu mimi na kwamba msijisumbue sana kuhusu hii dunia. Hiki nilichokifanya mimi si cha ajabu, kwa sababu hapa tuko transit tu. Matandiko ya nini? Hii ndiyo inayoitwa zuhud, kuipa mgongo dunia. Na huwezi kupata salama wewe kama hujalisoma somo hili la zuhud, kuidharau dunia, kuifahamu dunia uhakika wake ni kitu gani. Itakuchafua na kukuchafulia mustakbali wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Allah katika sura Fatir anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuhan nas, enyi watu, watu wote hapa watege masikio yao. Inna wa'da Allahi haqqo, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli.
Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya ayuha nnas, enyi watu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi za Mungu ni kweli. Ni zipi ahadi za Mungu? Kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa, kuna maisha baada ya hapa duniani, kuna pepo inawasubiri waja wa Mungu, kuna moto inawasubiri walioasi, kuna jazaa, kuna malipo kwa kila matendo mtu anayoyatenda. Hii ndiyo maana ya inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni hakika. Sasa ikiwa ni kweli ahadi ya Mungu, fala taghurrannakumul hayatu dunya, usikudanganyeni uhai wa dunia, yasiwahadae hii dunia, isiwahadae. Dunia inahadaa. Unaona, hii ni aya ya Qur'ani inataka sisi tuidharau dunia. Na ukiona aya nyingi katika Qur'ani zinaizungumzia dunia, zinaizungumza kama ni wakati mdogo. Angalia suratu Yunus, innama mathalu lhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma yakulu an-nasu wal an'am hatta idha, mpaka mwisho wa aya. Aya hii inafanana na aya nyingine katika Suratul Kahf, wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu min as-sama fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah, mpaka mwisho wa aya. Aya hizi zinafanana na zote zinatoa ujumbe kwamba maisha ya dunia sio permanent, yanakuja kwa msimu alafu yanabadilika ghafla, na kuja kwake na kubadilika ni uhai na kifo, na kifo na uhai ni sawa sawa, kama unawasha taa alafu unazima mara moja tu unaondoka. Kwa hiyo la tarkan, usipafanye hapa ndo pahala pako, maskani yako kubwa, kwa sababu wakati wowote utakiacha kiambo hiki cha dunia, utakwenda kule kulikokuwa na maisha ya kweli. Sasa hawa masahaba waliochukua mafunzo kutoka kwa Mtume walifahamu vizuri dunia ni kitu gani. Miongoni mwa hao masahaba ni wale watu walikuwa wakiitwa ahlu sufa, walikuwa wakiipa sana mgongo dunia, kwa sababu walisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baada yao. Niwape mfano mmoja, mtapata kujua kwamba masahaba walikuwa na akili sana. Sahaba mmoja akiitwa Rabi'atu bnu Ka'b al-Aslami. Sahaba huyu alikuwa ni mtumishi wa Mtume. Kazi yake kumpelekea Mtume maji ya kutawadha anapotaka, mara mswaki, akimwandalia mazingira Mtume ya nadhafa. Huyu mtu alikuwa analala pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hana nyumba. Mtume alipohisi kwamba huyu mtu ana shida na tabu, ilifika wakati Mtume akamwambia, salni, nataka useme unachokitaka. Unataka nini kijana wangu? Mtume kishasoma mazingira ya mtumishi wake, kisha mjua halisia ya maisha yake kwamba huyu mtu ana tabu, anahitaji, ana dhiki. Sasa mimi ni mtume ambaye dua zangu zinapokewa na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Sasa kijana wangu, nataka useme unachotaka, mimi nitaomba kwa Mungu, Mungu akupe. Iangalie hii fursa aliyoipata Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami. Rabia akawaza haraka haraka, nitake nini hapa? Alfursatu dhahabiyya atat, nafasi hii ya dhahabu imefika. Mtume leo mwenyewe kwa ridhaa yake, kwa mapenzi yake, ananiambia niombe ninachotaka.
Sasa kwa maana hii hakujua huyu sahaba umuhimu wa hii dunia. Alikuwa anajua dunia ilivyo, hakujua utamu wake. Alikuwa anajua utamu wake kwa sababu masahaba waliisoma vizuri kauli yake Mwenyezi Mungu, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri almuqantarati min aldhahabi wal fidda wal khayli almusawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u alhayati dunya. Starehe za dunia wanazijua vizuri masahaba, sababu hizi aya zimeshuka kueleza starehe za dunia nini, wamepambiwa nini watu wanaume. Sasa hivi vitu ambavyo vimepambwa na watu wanavipenda, angemwambia tu kimoja katika hivi, ya Rasulullah, nataka maana sina. Hamna semaje ndugu zangu? Ungekuwa wewe ungetaka nini katika hii mambo ya dunia? Wewe una madeni, wewe hudaiwi kodi ya nyumba huko, hutaki kiwanja cha kujenga nyumba, hutaki mke mzuri, hutaki kazi nzuri, hutaki mashamba, hutaki watoto. Zote hizi ndio furaha ya dunia. Almalu walbanun zinatul hayati dunia, ndio pambo. Mali na watoto ndio pambo la maisha ya dunia. Kwani alikuwa hawajui hao? Ukisoma sira ya Mtume unaweza ukafikiri hawa masahaba kwani walikuwa wana akili kweli? Hao walikuwa na akili kuliko sisi. Sisi leo ndo tumejiona wajanja kwa sababu eti tunanyang'anyira katika dunia. Lakini wenzetu walioyafahamu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaiogopa. Itizameni jibu la Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, ni jibu gani? Rabia akamwambia Rasulullah, niombe. Ndio, omba. So, atamanna murafaqataka fil janna, nataka niwe na wewe peponi, hilo ndo ombi langu ninalolitaka. Kaacha wake, kaacha mali, kaacha watoto, kaacha mashamba yenye miembe, kaacha mitende, kaacha kila unachokijua wewe katika zakhari fi dunia yote alikuwa anayejua kwamba yapo, lakini kwa nini hayafungie macho hayo? Kwa sababu anajua ad-dunya saa, dunia ni kama saa moja tu. Maalim Hilali kama tutamuuliza umri wake hapa, amefika zaidi ya, amepita 60, ana zaidi ya 70. Sasa tukimwambia hebu tutolee historia yako, unadhani ataitoa hapa historia yake kwa muda wa miaka 70 alionayo? Inaweza ikamaliza miaka 70. Si tuko hapa tu miaka 70 tunamsikiliza Maalim Hilali anatoa historia yake, do, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kama hii ataitoa kwa dakika 5 tu na atamaliza. Na hiyo dakika 5 ndo amekuwa fasaha kweli kweli wa kueleza, nilizaliwa mwaka fulani, nikaanza kusoma mwaka fulani, nikaanza kusomesha mwaka fulani, mwaka jana nimestaafu na sasa hivi nasubiri kufa. Atasema hivyo. Basi hivi ndivyo maisha ya dunia yalivyo, na waliokuwepo utafikiri kama hawakuwepo. Kwani hawa hawakujua umuhimu wa hii dunia? Kwa nini wewe unanyang'anyira? Fala taghurrannakum alhayatu dunya. Huu mfano ni mmoja tu wa Abdullah Rabi'atu ibn Ka'b, lakini inshallah utizameni huu mfano mwingine wa sahaba Said ibn Amir al-Jumahi, mpate kujua kwamba masahaba walimfahamu mtume vizuri sana. Baada ya muda mchache inshallah. Sawa. Siku moja katika maisha ya Syria, magavana waliotumwa katika miji ya Syria alikuwepo mmoja akiitwa Said ibn Amir al-Jumahi. Alikuwa gavana katika mji unaitwa Hims. Wao wanauita Homs leo, imevurugwa miji yote hii. Halab wanaita Aleppo. Utasikia miji hii inatajwa tajwa kule Syria.
Sisi tunaita Halab na Hims. Sasa gavana wa Hims alikuwa akiitwa Said ibn Amir al-Jumahi, na magavana wa Umar ibn al-Khattab waangalieni namna walivyokuwa. Na Umar ibn al-Khattab, nikiitaja historia ndugu zangu, sio mtawala wa kawaida. Furs na Rum zilikuwa dola zenye nguvu sana, na zote hizi aliyezidondosha ni Umar ibn al-Khattab. Nazungumza kwamba wakati huo dola zilizokuwa zikiongozwa na Umar ibn al-Khattab au utawala wake ulikuwa very rich, watu walikuwa wameneemeka, watu walikuwa wamenali saada, ulimwengu wote ulikuwa sasa una amani. Said ibn Amir Jumahi kapelekwa Syria, yeye ndo governor. Sasa kilichotokea kule kikubwa, kina mafunzo makubwa sana kwetu sisi wanyang'anyiraji wa dunia. Alifika pahali huyu bwana governor, ikapelekwa report kwa Umar ibn Khattab, yani kiongozi wake mkuu kama national government. Sasa serikali ya kitaifa inapelekewa habari, huku local government yake moja inakuwa ina matatizo, kiongozi wa governor wake kapelekwa habari. Matatizo aliyokuwa nayo, kwanza, ukifika usiku hamuitikii mtu yoyote wala hashughulikii raia wake. Ikifika usiku yeye anashughulika mchana tu. Sasa kiongozi wa aina gani huyo? Tubadilishie. Swala la pili, kuna wakati huyu siku moja katika wiki hatumuoni kabisa, anapotea. Sisi hatujui anapotelea wapi. Kwa hiyo tunajiandaa wiki, siku moja tuna mazingira kwamba kiongozi atakuwa hayupo na hatumjui yuko wapi. Kisha kuna jambo lingine, huyu bwana hufika pahali ghafla tukamwona anadondoka, anapapatika, hatujui anaumwa nini. Kwa hiyo gavana wako ana matatizo matatu, muulize ukija siku ukija, au kama utamwita huko atoe tafsiri ya haya mambo matatu. Kwa nini anadondoka bila sisi kujua ana nini? Kama mgonjwa utajua na mwenye, kama utampunga huko au utamfanya tiba yote. Lakini sisi tunataka gavana ambaye yuko na umbali wa matatizo haya. Umar bin Khattab akafanya safari mwenyewe, akaja mpaka Hims, akamuuliza, una nini wewe, watu wako wanakushtaki? Au alikutana naye katika njia moja au nyingine. Maana kulikuwa kuna wakati Omar alikuwa akikutana na magavana wake wote siku ya musimul haji, pale wote wanapeleka report kwamba serikali zetu zinaendeshwa moja, mbili, tatu. Akaulizwa Said ibn Amir, watu wako wanasema siku moja katika wiki hutoki, una nini? Jieleze. Kisha kuna siku unadondoka ghafla, una nini? Jieleze. Kisha kuna wakati wewe inafikia pahali usiku humuitikii yoyote wala hushughuliki na raia wako, kuna nini? Jieleze. Akajieleza moja baada ya nyingine, akasema ama la usiku kwamba simuitikii mtu ni kweli, Amirul Mu'minin, kwa sababu mimi nina mikakati yangu ya kufanya kazi. Faqad ja'altu lahum an-nahara, nimepanga mchana kutwa ndo wakati wa kazi na kuonana na raia wangu. Waja'altu al-laila lirabbi azza wa jalla, lakini usiku nimeupanga sasa ni wa mimi na Mola wangu. Sasa hawa raia wanataka wakati wao na wakati wa Mungu wote wauchukue wao, haiwezekani. Wao waniachie wakati wa usiku na mimi nimbembeleze Mola wangu, niko na Mola wangu nafanya ibada, wao mchana na mambo yao. Ndio maana wakawa usiku mimi sishughuliki, niko katika ibada. Ndivyo alivyokuwa anajitetea mbele ya Amirul Mu'minin. Jambo la pili, wanasema siku moja huwa anadondoka na papatika naanguka. Ni kweli? Una nini? Una kifafa? Una maradhi? Una... Akasema la, mimi nilihudhuria katika siku za mbele Swahaba Hubaib ibn Adi alipokamatwa na mushirikina wa Makka, Wakaanza kumtesa, wakitaka kumuua, wakaanza kumkatakata vinyama vinyama pole pole. Wanaanza kidole, wakamkata sikio, wanamkata mguu kidogo kidogo, huku wanamuuliza, je, ungependa Muhammad awe katika nafasi yako, wetu kuache? Na yeye anasema la, Muhammad huko aliko hata mwiba sitaki umchome. Wakati anauawa kinyama vile Khubaib, mimi nilikuwa natizama, nimejificha pahali, naona ni mtoto wakati huo, lakini naona anavouawa. Kisa hiki nikikikumbuka wakati wowote, unajua mwanadamu anasahau, lakini huja wakati akakumbuka. Sasa pale ninapokikumbuka mimi hupatwa na ghaiba ya hali ya juu, nikadondoka, sijifahamu tena, kufikiria kwamba je, Mungu akienda akiniuliza siku ya Kiyama, kwa nini ulishuhudia na ukuweza kumsaidia mtu aliyekuwa anadhulumiwa, nitajibu nini kwa Allah? Ndo hapo ninapodondoka kwamba mimi sina jibu la kumjibu wa Allah kwamba niliona mtu anadhulumiwa na sikuweza kumsaidia, nadondoka. Raia wake wanasikiliza kwa makini, ni mtu aina gani huyu? Hey, jambo la mwisho, kwa nini wiki mara moja huonekani kabisa, unapotea, unapotelea wapi? Akawaambia, mnaona hii nguo niliyoivaa? Akamwambia ndio, hii nguo ni hii hii nilokuwa nayo, sina nyingine, ndiyo moja tu, na huwa naifua kila wiki. Kwa hiyo siku mkiniona nimeifua huwa sina na nguo ya kutokea, kwa hiyo inabidi niisubiri siku hiyo, naweza nikamaliza siku kutwa hamnioni. Ndiyo nguo yangu ni hii hii moja tu. Gavana ana nguo moja. Sasa ukisoma na kuwasomea watu wanaonyang'anyira dunia visa hivi, wana watu wako out of order, akili zao hazifanyi kazi, hawa watu hawako sawa. Yaani nafasi ya kuchota unayo, alafu uchoti eti unasema unaiogopa dunia. Huyu mtu alikuwa anajua anachokifanya. Sasa kinachoshangaza zaidi sio hili lililozungumzwa hapa. Kinachoshangaza zaidi zilikuwa listi za watu mafukara zinapelekwa kwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, alafu yeye ana distribute zile zaka kwa watu wanaohitaji. Kwa hiyo ikiwa kila mji unapeleka listi ya mafakiri wao, watu wa Maka wanapeleka, watu wa Madina, watu wa Yemen, watu wa Basra, Iraq, watu wa Sham, kila miji inapeleka listi ya mafakiri wao. Watu wa Himsi walipopeleka listi ya mafukara wao, juu nambari moja katika mafukara wa Himsi likaonekana jina la gavana. Nipeni habari, list ina watu labda 10, namba moja mfukara namba moja Said ibn Amir al-Jumahi. Sasa akapelekewa Omar kusoma tu jina la kwanza akashtuka. Said ibn Amir al-Jumahi akauliza, man Saidu hadha, Saidi huyu nani? Kwa sababu anajua gavana wake anaitwaje? Said. Kama wewe leo eti uone katika listi ya mafukara wakubwa ni mtu fulani anayeongoza nchi fulani, naye ni mmoja katika mafukara wakubwa. Kuna wakati nilimwona kama yule ni president au ni rais mstaafu, kapanga foleni katika hospitali anasubiri na yeye time yake kwenda kumwona daktari. Kapanga foleni anasubiri zamu yake kwenda kumwona daktari. Watu aina hii hawezi kupatikana katika dunia ya leo. Dunia ya zamani walikuwepo, lakini kuwepo kwao si kwa sababu walikuwa hawana akili, walikuwa waenda wazimu. Wenyewe walikuwa wanajua wanachokifanya. Akauliza, man Said ibn Amir hadha, Said bin Amir huyu ni nani nyie? Wakamwambia amiruna, huyu Saidi umjui, ni amiri wetu. Sio governor, yeye ndo rais wetu kule Abs. Umar akapiga big question mark, amirukum faqir, Suala likaja kwao tena, ina maana gavana wenu ni maskini, ni fukara? Wakasema naam, wallahi innahu latamurru al-ayyam wal-layali wala tuqadu fi baitihi nar, hupita masiku, michana, miezi, hatuoni hata moshi kufuka katika nyumba yake, hakupikwi kitu. Huyu mtu yuko katika ufukara wa hali ya juu. Tumefanya observation kwamba yeye ni among watu ambao wanahitaji, basi amiri wetu na yeye, mtu ambaye mali zote zinapitia katika mkono wake, maana ni president, yeye ndio mkuu katika ile nchi. Vipi zinapitia katika mkono wake, lakini hazibaki katika mkono wake, zinakwenda kwa watu wengine, mpaka anafika hadi na kwa fukara. Unapatikanaje ufukara? Amirul Mu'minin anauliza amiri huyu Saidi huyu nani? Wanasema ni kiongozi wetu. Kiongozi wenu ni fukara? Wanasema ndio. Kwa dalili gani zinapita miezi hakupikwi nyumbani kwake? Mtume usishangae alikuwa hivyo. Bibi Aisha anatoa takriri, ripoti, anasema tulikuwa tukiishi na Mtume alhilala thumma alhilala thumma alhilala, akahesabu miezi mitatu, wala tuqadu fi baitina nar, hakuwashi moto katika nyumba zetu. Urwa ibn Zubair akauliza mlikuwa mnaishi vipi? Sema kunna naishu bilaswadaini, tulikuwa tunaishi kwa maji na tende, tunakunywa maji na tende, tunalala. Siku nyingine hata mkate hatuna, hatupati. Hakushiba Mtume sallallahu alaihi wasallam mkate wa ngano wala steki ya nyama wala nini, na amekufa ameacha dinar 7, na kabla hajafa alisema zitolewe sadaka kabla hajafa. Kwani Mtume alikuwa hawezi kuchota zile zinazopatikana katika mali zinazokuja katika ngawira? Ni mafunzo anapewa mtu kuhusu hii dunia kwamba sio ya kunyang'anyira. Said ibn Amir huyu ni maskini leo, ndio basi hii list akagawa Umar, hii list mlioileta mtoeni Said ibn Amir, haki ya kila mmoja hii hapa, wapelekeeni hawa watu amana zao, zaka zao. Hii ni mahsusi, mpelekeeni amiri wenu, mwambie amalize matatizo yake na hela hii. Donge nono hilo linatoka kwa amiri muumini linakwenda kwa amiri wa Hims. Watu wakaja zao Hims, wakagawa zaka zile, wakachukua donge lile wakaenda zao kwa kiongozi wa amiri almuuminin, amiri wa Hims Said bin Amir. Kugonga mlango tu wakapeleka, wakafunguliwa, kapokea. Alipopeleka nini? Maana hajawatuma, hajawaambia nakupeni salamu, mkifika huko mwambieni amiri almuuminin hali yangu ni ngumu sana. Wale wenyewe ni watu maalum, wanajua, wanaweza, kwa sababu mafukara, kwani hatujuani? Unajuana. Sasa wakifika ambao wana mzigo wako huu umetoka special kutoka kwa Amiri al-Mu'minin, akafungua kuona ni hela ndani. Hela sisi tukiziona tuseme sijui nililala na ubavu gani mimi jana, si ndivyo tunavyosema sisi? Mungu we, si ndivyo tunavyofanya sisi? Tukasherehekea, tukapiga magoma, tukaandaa sherehe kwa ajili kwamba tumepata hela, tumepata mambo makubwa. Wengine mpaka ukachizika, ukapata wazimu, ukaona watu wanavua nguo sasa, kwa sababu wanahisi kwamba dunia imewaelekea. Said ibn Amir alisema neno moja, nisikilizeni neno alisema, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Neno hili husemwa wakati gani ndugu yangu? Wakati wa msiba. Nakupa challenge na najipa challenge mimi mwenyewe pia. Ufike nyumbani, mke wako akupe bahasha, ukiifungua ile bahasha kuna dola 200, alafu useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mke wako atasema wallahi siwezi kuishi na wewe tena, umerogwa. Mungu ametumurika leo, ametupiga tochi ya neema, eti unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwanamume gani wewe? Utakimbiwa.
Said bin Amir kusema neno lile, mkewe yuko jikoni kule, akashtuka, akajua Amiri al-Mu'minin amekufa, Umar ibn Khattab. Akamwambia, amata Amirul Mu'minin, umepata habari za msiba, Amiri al-Mu'minin kafa? Mke anauliza jikoni. Said anasema akbaru min dhalik, kuna msiba mkubwa zaidi kuliko kufa Amirul Mu'minin, bora angekufa Amirul Mu'minin. Yani hizi hela ni msiba mkubwa kuliko angekufa Umar. Aya, msiba gani? Sikiliza maneno haya alafu yachambue neno kwa neno. Anasema dakhalat alaina dunya litufsida akhiratana, msiba ulokuwepo hapa mke wangu, dunia imetuingilia, inataka kutuharibia akhira yetu. Dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, dunia imetuvamia, inataka kuichafua akhira yetu. Subhanallah. Ndo mtu mmoja zamani alikuwa akituambia tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunasikia huu msemo, tunasema dhahaba nnas wa baqiya nasnas. Sijui usahihi wake uko vipi, lakini tumeuhifadhi kutokea tulipokuwa watoto. Nasema wameondoka watu, wamebaki vijitu. Dhahaba nnas wa baqiya nasnas, yani watu wa kweli wameondoka. Hivi wewe kupata fuko la hela hilo la kumalizia matatizo yako, ndio unaona ndo matatizo yameingia katika nyumba yako? We ni mtu aina gani? Hawa watu waliona nini katika hii dunia? Walichokiona ni kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wamesongamana katika salatu alfajr, na sala alfajiri ni sala ngumu, lakini siku hiyo msikiti ulijaa kwa sababu Mtume alimtuma Abu Ubaida kwenda Bahrain, na moja katika nchi zilizokuwa zikitoa jizya, kodi, mali nyingi ilikuwa ni Bahrain. Kwa hiyo mtu alikuwa akitoka Bahrain anajulikana amekuja mzito. Kwa hiyo Abu Ubaida alipokuja kutoka Bahrain, watu wakajua kwamba kesho asubuhi Mtume atakuwa amejaa hivi hela na ataanza kugawa, na akishagawa yule atakuwepo ndo chake kipo, asokuwepo. Kwa hiyo watu wakahudhuria kwa wingi asubuhi ile alfajiri. Bwana Mtume akanotice akasema, la'allakum balaghakum anna Aba Ubaidata jaa min al-Bahrain, mmepata habari, naona kama Abu Ubaida amekuja kutoka Bahrain, ana hela, ndio maana amekuja kwa wingi. Mtume aliwajua, na wakati wa masahaba walikuwepo wanafiki, walikuwa wakienda vitani kwa sababu wayangawira. Si tulisoma hapo katika vita vya Uhud. Kwa hiyo mmehudhuria kwa wingi kwa nini? Ni ile habari iliyo penetrate, iliyo leak, ile leakage imetokea kwamba Abu Ubaida kaja anafuko anangawira. Basi haya, abshiru. Mtume akasema abshiru, mambo yenu yatakuwa mazuri, abshiru. Fa wallahi malfaqru akhsha alaikum, ndio aliposema maneno haya, mimi siogopi ufukara kwenu, walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya. Ndio maneno yale tuliyoanzia, mnachokiogopea dunia itakuja kukunjuliwa. Fatanafasuha kama busitat man kana qablakum, kama walivyokunjuliwa waliopita kabla yenu, itakuangamizeni kama ilivyowaangamiza waliopita kabla yenu. Hawa masahaba walikuwa na masomo kutoka katika hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Said ibn Amir akamwita mkewe, wakashirikiana katika huzuni, maana na mke naye ndiye innal bahaima ala ashkaliha taqa, njiwa huwa wanaruka na njiwa wenzake, mwanamme zahid na mwanamke zahid, maana wanakuwa hawa wanavutana, wanasema aljali Anasema man jalasa janasa, ukikaa na mtu utaiga tabia zake. Sasa ndo kuna hatari ya mtu kuvutwa na tabia za mwenzake katika wanandoa. Kama mwanamume ni jambazi, atamvuta mpaka mkeo, atakuwa anaweza kuiba wote. Zile tabia zao wanaambukizana. Kwa hiyo Sayyidina Amir akawa yeye na mkewe wanahuzunika pamoja kwa sababu ya msiba ulioingia katika nyumba yao. Akamwambia mkewe, kuna nini? Akamwambia pesa Amirul Mu'minin amenitumia kutoka huko Madina, ameniletea. Sasa kabla hajamwambia kwamba ni pesa, akamwambia umeingia msiba wa dunia katika nyumba kwa ajili ya kuharibu akhira. So, akamuuliza sasa, mke anamwambia mume, takhallas minha, liondoe tatizo. Kama limeingia litoe, kama ni tatizo limefika nyumbani, tafuta njia ya kulitatua. Hajajua kama ni hela. Akamwambia, je, utanisaidia katika kulitatua tatizo mke wangu? Akamwambia naam, nitakusaidia. Akamwambia sasa njoo nipe listi ya watu mafukara wa nchi hii. Fukara anauliza listi ya mafukara. Kama kuna wanawake ambao unawajua wanahitaji mafukara, wanawake wenzao, nipe. Na yeye akamtajia fulani na fulani na fulani na fulani, haya na wewe wapelekea. Akaanza kuzigawa, kagawiwa yeye, kaambiwa amalize matatizo yake, yeye anamaliza matatizo ya watu wengine. Akaanza kugawa mzigo wote ule alioletewa na Amiri al-Mu'minin, hakukubaki kitu, akapeleka kila kitu kumalizia. Akabaki katika hali yake ile, kwa sababu ameridhika na hali aliyokuwa nayo. Wewe unamuona fukara, lakini mwenyewe anajiona tajiri. Lianna alqanaata kanzun la yafna, kwa sababu kukinai ni benki isiyofilisika. Huyu mtu alikuwa na kinaa. Mtume alimwambia nini Abu Dharr? Mtume alimwambia Abu Dharr, lau kana li mithla Uhudin dhahaba. Abu Dharr naye ni mmoja katika watu wazuri kweli kweli, ningekuwa na mlima kama wa dhahabu wa Uhud. Mtume anasema ningekuwa na mlima wa dhahabu kama mlima wa Uhud, basi lam tamur alayya thalathatu ayyam, huo mlima wa dhahabu kama ni wangu mimi, hazipiti siku tatu. Ndugu zangu, mnaujua mlima wa Uhud, jabali hili pale Madina. Anasema Mtume hazipiti siku tatu, illa faaltu an yamini hakadha wa an yasari hakadha, isipokuwa nitafanya hivi kwa waja wa Mwenyezi Mungu, kulia hivi, kushoto hivi, mbele yangu hivi, yani nitakuwa nazigawa hizi dhahabu kwa watu, hazitomaliza siku tatu, nitakuwa sina chochote. Akasema kitu kimoja tu, illa shay'an arsuduhu lidaini, labda kama nina deni ninadaiwa, nitakachobakisha ni kwa ajili ya kulipa deni langu. Kwa nini Mtume anasema hivi? Leo kuna watu wana account zimenona, zinatisha, anakula yeye na watoto wake na mpaka vitukuu vitakuja kutumia, lakini huyu anajua namna ya kujiwekea dunia, lakini maskini hajui namna ya kujiwekea akhira yake, akhira ambayo iko karibu naye sana. The real life begins after death. Watu wanatakiwa wafahamu kwamba maisha ya kweli hasa sio haya tunayoishi. Haya ni maisha ya mitihani tu, lakini maisha ambayo ni muhimu ya uhakika ni maisha yanayoanza baada ya kufa, na hatuko mbali. Amaru ummati ma baina 60 wa 70, hatuko mbali. Abu Dharr anaambiwa hivyo na Mtume, kisha Mtume akaongeza jambo lingine akasema, watu watakaokuwa na hali ngumu siku ya Kiyama, almukthirun, Watu watakaokuwa na hali nzito siku ya Kiyama, almukthirun. Almukthiruna ni watu gani? Akasema ni wale watu wenye hesabu kubwa, akaunti kubwa, mali nyingi. Walmukthiruna yauma alqiyama humul muqillun, na wenye kingi siku ya Kiyama ndio wenye kidogo. Yani hesabu hizo na dunia hiyo namna ilivyokupa uso na namna mambo yalivyokuwa, kadri itakavyokuwa kwa wingi, maanake na yale mapato ambayo utayapata kama hukutumika vile Uislamu ulivyotuma, utakuwa mchache wa thawabu siku ya Kiyama. Ni vizuri sana mtu akakumbuka kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifananisha hii dunia na kivuli ambacho sio permanent kwa msafiri, anakiacha baada ya muda mchache kupumua. Kisha akasema katika hadithi nyingine, lau kanat dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda, lau kama dunia ingekuwa ina thamani mbele ya Mungu, thamani ya ubawa wa mbu, ma saqa minha kafiran sharbata ma, basi anayemuasi Mwenyezi Mungu, anayemkufuru Mwenyezi Mungu asingepewa hata tone la maji na Allah. Lakini kwa sababu dunia haina thamani, ndio kila mtu ananeemeka kwa kadri ya dunia ilivyo. Watukufu wa Islamu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu aliulizwa siku moja, ya Ali, sif lana dunya, ewe Ali, ebu tusifie dunia. Sayyidina Ali akasema, ad-dunya awwaluha anaun wa akhiruha fanaun man istaghna fiha ftutin wa man iftaqara fiha hazun halaluha hisabun haramuha iqabun. Hii dunia ina mambo sita. Mwanzo wake ni uchungu na kilio. Yaani mwanadamu anapozaliwa, huwa mtoto yoyote akizaliwa tu utamsikia anafanyaje? Analia. Sasa analizwa na nini kama kuna raha? Machungu hayo bwana. Akishafika hapa duniani lazima mwanadamu alie, anapiga ile sarha. Na kama hajalia, daktari atafanya bidii zote, atampiga makofi yule mpaka atalia yule mtoto. Eti kule kulia ndo uzima wake. Sasa Sayyidina Ali anasema angalia hii dunia, awaluha, mwanzo wake, anaun, ni shida, tabu. Ndio maana unaona analia mtoto. Akhiruha fanau, na mwisho wake ni kuaga. Kullu man alaiha fanin, kila kitu kitatoweka, ni kutoweka. Sasa mwanzo ni shida, mwisho kutoweka. Sasa kitu gani hicho kilicho na thamani ambacho mwanzo wake ni shida, mwisho wake ni kutoweka? Kisha anasema man istaghna fiha iftutin, atakayekuwa tajiri katika hii dunia ajue kwamba ni mtihani amepewa na Mola wake. Waman iftaqara fiha hazun, atakayekuwa fukara katika hii dunia ajue kwamba Mungu amempa mtihani wa huzuni. Hali zote mbili hizi sio za kusherehekea. Ukipewa mali umepewa mtihani, ukipewa ufukara umepewa mtihani. Waman istaghna iftutin waman iftuqira hazun. Yoyote ambaye atapata hali mbili hizi sio hali za kusherehekea. Kisha akasema halaluha, kilishilo ambacho utakipata wewe kwa kukichuma kwa halali, hisabu, kina hesabu siku ya Kiyama, lazima nacho cha halali kitapigiwa na hesabu, utafutwe ulikichumaje, ulikitoaje, kina maswali mengi hicho cha halali. Wa haramuha iqabun, na cha haramu chake kina mateso na adhabu. Hiyo ndio dunia walivyoiona masahaba radhiyallahu anhu.
Hawakunyang'anyira, waliifahamu vilivyo. Na Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema Rasulullah aliponiona akaniambia, ya Abdullah, akhadha an-nabiyyu bimankibai, alinikamata mabega. Mtu anapokupiga piga mabega ni ishara ya upendo. Anasema akhadha an-nabiyyu bimankibai faqala, akaniambia idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa. Hey Abdallah, kukipambauka, kukiwa asubuhi usisubiri kufike jioni, yani usiwe na hakika kama jioni itakufikia, na ikiwa jioni usisubiri asubuhi, usiwe na hakika. Sasa hivi sisi hapa tusiwe na 100% kwamba tutafika kesho asubuhi, pengine tusifike baadhi yetu, pengine mimi na wewe kufika asubuhi tutasikia inna lillahi wa inna. Kwani hayajatokea mambo kama hayo? Jana tu tulikuwa naye bwana, kwani alijua yule kama ataondoka? Sasa Mtume, falsafa ya sisi kuiacha hii dunia, anatuambia ikiwa asubuhi usisubiri mchana, ikiwa mchana usisubiri jioni, ikiwa jioni usisubiri asubuhi. Khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik, hakikisha unaitumia vizuri siha yako kabla ya maradhi yako na uhai wako kabla ya kifo chako. Ufahamu kwamba kila utakachokiendea mbio katika hii dunia, ile hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u almayyita thalathatun, huyu maiti ambaye ni mimi na wewe, maiti watarajiwa, tutafuatwa na mambo matatu au vitu vitatu baada ya kufa. Sasa na hii ni hadithi inayoweka wazi msimamo wa namna gani dunia inavyodharaulika. Mtume anasema maiti hufuatwa na vitu vitatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Maiti hufuatwa na watu wake, hufuatwa na mali yake, hufuatwa na amali yake. Sote hapa vitatu hivi vitatufuata tukishakufa tu. Ahali si unao, mke unaye, mtoto unaye, jamaa wale ndo ahli watakufuata. Mali itakufuata, si magari yako, sanda zako zitatumika katika kutayarisha mazishi yako, na amali zako ndo unazo mwenyewe, zote hizi zitakufuata. Lakini Mtume anasema fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, vitu viwili vitarudi, kitabaki kimoja. Yarji'u al-ahlu wal-mal wa yabqa al-amal, watu, mali, hivi vitarudi, na hivi ndivyo vilivyokuwa vikikupa wewe wazimu katika kunyang'anyira dunia, lakini vitakuacha virudi, abakie amali peke yake. Yule ambaye ulikuwa humpendi, huna haja naye, huyo ndio atakayebakia pamoja nao. Kwa hiyo wakati ambapo wewe utakuwa katika ulimwengu, unapaswa kujipa nyenzo za kuweza kuikabili hii dunia, na nyenzo za kuikabili dunia huwezi kupata kama qanaa na zuhud ya kuipa mgongo dunia. Huwezi. Mapenzi ya dunia ndiyo yanayofanya maasi yote yakatokea katika ulimwengu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbu dunya rasu kulli khatia, kuipenda dunia ndiyo kichwa cha kila makosa. Kuipenda dunia ndiyo kichwa cha kila maovu, kila uharibifu, kwa sababu ya dunia. Kwa hiyo nyenzo ukizipata zile zinakupa balance, unaishi katika dunia yako kana kwamba mgeni. Wewe huthamini kilichokuwa mkononi mwako, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unagawana na wenzako, unafurahia na wenzako, mnakirimiana, mnafadhilishana, mnaheshimiana. Namaliza kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya wale watu watatu. Hii ni maarufu sana, lakini nayo ina mafunzo makubwa katika dunia. Abi Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, Inna thalathata rajul, inna thalathatan min bani Israil. Walitupa kisa masahaba walichopokea kutoka kwa Mtume cha watu watatu katika Bani Israil. Mmoja alikuwa kipofu, mwingine alikuwa kipara, yani amenyonyoka nywele zote kwa sababu ya maradhi, na mwingine alikuwa na maradhi ya ukoma. Hao watu watatu Mtume katika hadithi anasema ibtalahumullah, Mwenyezi Mungu aliwapelekea balaa ya maonjo, kutaka kuwaonyesha watu namna ya hii dunia ilivyo kwa watu na namna Mwenyezi Mungu anavyoumba katika maumbile yake. Anasema watu watatu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala arsala ilaihim malaka, aliwatumia malaika, malaika akawafuata, na malaika wanatashakal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema malaika wanaweza wakajibadilisha, lakini hawajibadilishi malaika kwa kiumbe kibaya. Majini pia wanaweza kujibadilisha kwa uwezo wa Allah, wanaweza wakatashakal, lakini majini wao huwa wanajibadilisha kwa vile vitu vibaya vibaya vya kutishatisha. Na si ajabu ukaona joka, kumbe si nyoka, ni jini. Vile vitu vya kutishatisha majini wanaweza wakajibadilisha, lakini malaika wanajibadilisha na vitu vizuri vizuri. Unaweza ukamwona mtu binadamu, kumbe sio binadamu, ni malaika. Na unaweza ukaona ndege mzuri, kumbe sio ndege, ni malaika. Huwezi kuona joka ukaona rangi yake inamemeta kusema labda malaika yule. Malaika hawi nyoka. Basi malaika walitumwa kwa hawa watu watatu, na mmoja akaenda, malaika akaenda kwa mmoja kati yao, yule aliyekuwa na maradhi ya mbalanga ya ukoma, akaamkiana naye akamuuliza, kama Mungu atakujalia kukupa kitu, unahisi kitu gani kinakufaa wewe kikubwa unachokitamani? Akasema, ninachokitamani mimi ngozi iwe nzuri, wenzangu wanaona kinyaa, mkiamkiana na watu wanaukataa mkono wangu, hapa mtaani nimekuwa isolated, nikipata ngozi yangu nzuri mimi nitakuwa sina haja tena kitu chochote kingine, angalau na mimi nitajumuika na wenzangu. Basi Mtume anasema famasahahu, yule malaika akampapasa, akamfuta mwili wake ule, pale pale ngozi ikabadilika ikarudi nzuri. Akamwambia, haya, umeshapata ngozi nzuri, niambie ayul mali ahabu ilaik, unapenda mali gani? Chagua mali unayotaka, biashara unayotaka. Asema mimi kama nikipata ngamia tashukuru. Basi akasema haya, akamletea ngamia Ashra aliyekuwa ni mjamzito tena, ngamia yule mwezi wa 10 atazaa sasa hivi. Akapelekewa ngamia, akawa anazaa akazaa mpaka akaenea katika mji pale ngamia yule bwana akajulikana mmoja katika matajiri wakubwa wa pale. Kisha akamwendea aliyokuwa na kipara, akamuuliza, wewe una tatizo gani? Kama Mungu anataka kukutatulia. Akasema mimi nataka nywele zangu zirudi. Akampapasa upara wake, nywele zikarudi. Akamwambia, mali gani unapenda? Akasema napenda ng'ombe. Akaletewa ng'ombe ambaye alikuwa ni hamil vile vile, akazaa ng'ombe wakajaa katika mji, akajulikana mmoja katika matajiri wakubwa wa mji ule wenye na ng'ombe. Akaenda kwa mtu wa tatu, alikuwa ni kipofu. Nikamwambia, wewe kama kuna tatizo ambalo linakukera unataka liondoke haraka, Mungu akupe, unataka nini? Sema mimi antauda ilayya basari, macho yangu yarudi. Ayauda ilayya basari wa hata ubsira nnas, mimi nataka macho yangu tu yarudi, kile kingine. Akampapasa macho yakarudi, akawa naona. Akamwambia, mali gani unataka? Akaambia, mimi hata mbuzi. Akapewa mbuzi, mbuzi akazaa, akaenea katika mji. Wale watu watatu zamani walikuwa wakijulikana kama watu ambao hawana maana yoyote, hawana usaidizi wowote, watu wanawadharau dharau tu. Kwa ghafla moja wakawa watu muhimu sana.
Ikawa high class maisha yao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma tena malaika yule. Sasa akajibadilisha. Siku ile alikwenda katika sura nyingine, sasa hivi amekwenda katika sura ya mtu mwenye dhiki, tabu, shida, na yuko safarini. Akaanza na yule yule wa mwanzo aliyomwambia mwanzo, mimi nimekuja kwako mnyonge wa Mungu, nahitaji mahitaji moja mbili tatu, safari yangu imekatika na siwezi kufika mpaka msaada wa Allah na kwako. Kwa hiyo naomba katika magamia uliokuwa nayo, jamalan wahida, naqatan wahida, ngamia mmoja tu, atawassalu biha, ili nifikie safari yangu, na Mungu atakubariki. Yule bwana akamwambia, alhuququ kathiratun, umekuja kwa wrong person, na wakati ni mzito, na haki ziko nyingi, na madeni yako mengi, na wanaohitaji ni wengi, na haki zimejaa tele. Kwa hiyo mimi siwezi kukusaidia. Hawa ni watu wa dunia, ni watu ambao dunia ikija kwao basi wanasahau kila kitu mpaka asili yao na kule walikotoka. Yule bwana akaona amkumbushe, labda kasahau yeye ni nani. Akamwambia, akhi kaanni arifuka, mbona mi kama nakutambua. Unanitambuaje? Anasema wewe, alam takun abrasan, si ulikuwa na mbalanga, ulikuwa na ukoma, ulikuwa na maradhi fulani wewe, Mungu akakuponya. Wa kunta faqiran fa aghnaka Allah, abrasan shafaka Allah, maradhi yako Mungu alikuponya, umaskini wako Mungu amekupa utajiri. Sina kujua wewe, si ndio wewe? Yule bwana pia hilo alilikana, akamwambia mimi sikuwa na mbalanga wala sikuwa maskini. Inna hadha almal, hii mali ya magamia ya wanyama unaowaona, warathtuhu kabiran an kabirin, ni mali nimeirithi kutoka kwa mababu na mababu zangu, na ilikuwa kwa babu zangu kabla ya baba zangu, na uongo juu. Basi akamwambia in kunta kadhiban, msikiliza sasa, in kunta kadhiban, ikiwa umuongo unayoyasema, fasayaraka Allahu ila ma kunta ilaihi, Mungu atakurudisha kule kule ulikotoka. Hatambui maskini kama aliyekuja sio binadamu, ni yule yule aliyewaombea akawa ni sababu ya akasema hajui maskini. Anambia kama umuongo, Mungu atakurudisha ulikotoka. Yule malaika akaondoka. Kuondoka tu, yule bwana akarudi ngozi yake vile vile zamani ya mabalanga. Ngamia wakafa mmoja baada ya mwingine, akitahamaka hana chochote, amerudi katika ile ile hali yake ya zamani aliyokuwa mwanzo. Na wa pili akajibu kama wa kwanza alivyojibu, na yeye akaambiwa maneno yale yale, na akarudi katika hali yake ya zamani ile ile iliyorudi ya nywele kunyonyoka katika kichwa chake na kuwa kipara na mali asiyo nayo hata moja. Yule wa mwisho alikuwa kana yahmilu baina jambaihi qalban qani'a, dunia hakuitia moyoni na alikuwa anaijua thamani yake. Yule malaika alipofika kwa sura ya binadamu ana mahitaji, akamwambia usiwe na wasiwasi, hizi hapa mali unazoziona zote ni zangu, na mimi laqad kuntu a'ma fa'ada Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu, Mungu akanipa macho yangu. Kuntu faqiran faaghnani, nilikuwa maskini, Mungu akanitajirisha. Kwa hiyo hiyo safari yako unayoitaja hii, tizama katika hizi mali unazoziona hapa, chukua kwa mkono wako sehemu ambayo unahisi itakidhi haja yako ya safari, chukua nenda. Mimi wala usitake kuniambia tena tatizo lako. Yaani ni mtu kama akupe pochi lake akwambie chomoa hapo unazotaka, si unaliona lilivyonona? Kama ni wewe utachomoa ngapi? Kuna watu si watachomoa zote wamrudishie pochi tupu. Malaika yule akamwambia barakallahu lak, barakallahu fi malik, Mungu azidi kukubarikia katika mali yako.
Mungu azidi kukubariki katika ulichotoa, akuzidishie afya. Innama ftutintum ibtulitum, wewe na wale wenzako mmepewa mtihani tu, mimi wala sitaji chochote. Tulikuwa tunawajaribu na tunajua, lakini tunataka tulipeleke hili darsa kwa watu ulimwenguni wapate kufahamu vipi dunia inawachezea watu na vipi kuna watu wengine wao hawatikisiki na dunia hata ikiwapa uso mfano wako wewe. Na sasa wewe umefaulu, lakini wenzako wale watizame hali zao watakazokuwa, kapiga mbawa zake kwa heri, naenda zangu nilikotoka. Hii hali ikawa hivyo, na Mtume, hadith muttafaqun alayh, ni hadithi ya Bukhari na Muslim katika kitabu cha Riyadhus Salihin, katika sahih, ambayo Mtume hapa ni mfano wa mifano ambayo inatukuta kwa wingi kwa watu ambao pia zamani walikuwa hawana, lakini dunia ilipowapa uso wamemsahau mpaka Mwenyezi Mungu namna alipowafikisha katika steji zile, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapururia, fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, isiwadanganye starehe za dunia na maisha yake, wala asiwadanganye yule mwenye kudanganya ambaye ni shetani. Kisha akamalizia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu ni adui na nyinyi tangazeni uadui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yeye anaita wanachama wake ili wakawe pamoja naye kesho motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na shari za dunia. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata aynin abada. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata ala ar-rushd wassalam.